Na umaarufu wako, kila niendako una jina lako. Kanisani unaitwa sadaka, shuleni unaitwa ada, ukienda ofisini wanakuita mshahara, mahakamani unaitwa faili, mtaani una majina mengi, wanakuita chinko pene alafu mkwanja. Wewe pesa, mbona unatutesa? Umetukutanisha na Mungu. Pesa, wewe pesa, umekuwa ni Mungu wa kuabudiwa. Watu wanaacha ibada wanatafuta pesa, wameakana maombi sababu ni pesa. Hospitali masikini tunafia mapokezi, hakuna huduma kama huna pesa. Wengi tumekosa haki za msingi za kusoma, hatuna pesa. Natamani tutumike vema kwa kutoa, hatuna pesa. Ile usingie mikono mitupu hemani mwa Bwana, taitimizaje kama sina pesa? Nampenda mama yangu, Mungu anajua. Atajuaje nampenda kama sina pesa? Nawapenda ndugu zangu, Mungu anajua. Watajuaje nawapenda kama sina pesa? Wengi tumekosa haki za msingi za kusoma. Hey, wewe pesa umefanya tumekataliwa, tumedharauliwa sababu yako pesa. Hey, pesa, pesa. Wanasema ukitaka kujua tabia ya mtu, eti subiri apate pesa. Mpaka hapa nilipofika tayari na mimi nayafika, maana niliyoyaona kweli yanatisha. Wengi baada ya kupata pesa wamejiita Mungu, wameabudiwa. Wengine wamethubutu kutukana mpaka wazazi wao, eti wangechelewa kuwazaa wangewazaa wao. Wameona haitoshi, wametukana mpaka Mungu wao, eti angechelewa kuwaumba wangemuumba wao. Sijui Mungu anaitazamaje dunia, ila kilichoharibu dunia ni pesa. Ndugu zetu albino wanakufa, wauaji wakitafuta pesa. Kaka zetu wamejiita mashoga, wanajiuza ili wapate pesa. Dada zetu wanajiuza ili wapate pesa. Yesu wetu alitiwa mikononi mwa wabaya, msaliti akitafuta pesa. Watumishi wengi wamejikuta mikononi mwa shetani, wameangukia hapo wakitafuta pesa.
Mpaka watumishi wenzangu watanielewa, basi kwa shingo upande. Tumejenga makanisa,